Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachojitokeza katika jamii ya wanadamu, wengi hawajatambua umuhimu wa maji.
Amen.
Maji kama maji, tunaona hii hapa ni Precious Center, makao makuu ya huduma ya Efatha duniani. Ukimsikiliza vizuri mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Josephat Elias Mwingira, anasema hapa hapakuwa na maji, lakini hapa ni eneo ambapo watu wengi wanakusanyika kwa ajili ya kuongea na Mungu. Maji yenyewe ninayozungumzia ndo hayo unayoyaona. Maji haya utaona yameanzia huku, ni bwawa kubwa limeenda mpaka huko. Kuna maji hapa yanaweza akatoka kwa siku takribani mpaka lita milioni 5 kwa maji haya kwa siku. Kwa mji huu wa Kibaha kupata maji kwa namna hii sio rahisi sana. Ilitumika imani, maana baada ya kufikiria kutegemea maji haya ya serikali DAWASCO, sijui mfumo wa Kibaha, ilikuwa ni ngumu kidogo, maana wakati mwingine watu wapo kwenye kusanyiko kuu maji yanakatika. Sasa nataka nikuelekeze tu kwa nini maji. Maji ni uhai, na ndio maana hata mwili wa mwanadamu umejaa na vitu viwili vikubwa, damu na maji. Na 90% ya mwili wa mwanadamu ni maji, na maji yakiisha kuna kifo. Katika hali ya kawaida maji tunayatumia katika shughuli kama za kunywa, kuosha, kufua, kumwagilia, kusafisha nyumba na kadhalika. Ni vizuri sana jamii ikaelewa umuhimu wa maji. Leo hii watu wengi hawajaelewa thamani ya maji, japo wanayahitaji maji. Maana kitu kikielewa utakitunza. Halo, halo.
Hello. Amen.
Ukielewa umuhimu wa maji utautunza. Kwamba maji, tunaona katika Biblia, Yesu Kristo hakufanya jambo lolote pasipo maji. Tunaanza kuona Yohana Mbatizaji alifanya ubatizo kwa njia ya maji. Anasema, mimi niliyetangulia nitabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Maji ni kitu cha lazima. Jamii yoyote ya wanadamu iwapo lazima itengeneze maji. Kwa nini kutengeneza maji? Kwa sababu maji ni uhai. Panapo maji watu hukusanyika. Na kina mama wengi wa sehemu zile ambapo maji yanasumbua wanahangaika umbali mrefu kuchota maji kwenye ndoo ili wapate maji. Water. Maji yanapelekea sustainability of existence of the living inhabitants. Mfano samaki, wanyama kama ng'ombe, mbuzi, maana watakula, watakunywa. Wanadamu watakula, wataoga, watafua, wataosha, watakunywa. Lakini leo nataka kukuelekeza tu kwa kifupi juu ya nini maji, umuhimu wa maji juu kuhusiana na nguvu za Mungu. Maji ndio chanzo cha nguvu za Mungu hapa duniani. Utajiuliza kama hujawahi kujiuliza kwamba kwa nini Yesu saa zote alitembea kando kando mara nyingi sana ya maji, mto Galilaya. Hata tunaona anamponya mtu anasema akavuka bahari. Alikaa na makutano kando kando ya bahari. Kwa nini kando kando ya bahari? Kwa sababu iko nguvu fulani ya usumaku ya nguvu ya Mungu na maji. Watu wanajiuliza, kwa mfano utaona ukienda pale Mwenge kanisani, mtume na nabii amejenga maji mpaka ndani.
Samaki wamefugwa wengi. Lakini yale maji yanasaidia kuleta connection. Unapoita uwepo, watu wanapoanza kumwabudu Mungu, na yale maji yameleta uwepo fulani, mfumo fulani wa kiungu, na yanapelekea nguvu za Mungu kushuka. Iko nguvu, iko siri katika maji ambayo ni uwezo, iko nje ya uwezo wa kuelezea. Maji yanapelekea jamii ya watu iweze kupata afya nzuri, kustawi. Inastawi vipi? Maana palipo maji pana ustawi. Ustawi haupo palipo na ukame. Halo.
Amen.
Ustawi haupo palipo na ukame. Ustawi upo palipo na maji. Biblia inasema hivi katika Mwanzo 1 mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na jani lake halinyauki. Maanake hakuna kunyauka panapo na maji. Anasema kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa nini kando kando ya vijito vya maji? Kwa sababu pana ustawi. Lazima uelewe umuhimu wa maji. Maji lazima tuyatunze kwa namna yoyote, na yakikosekana lazima yatafutwe na lazima yaumbwe, maana sisi ndio wanaita land reclamation, uumbaji wa maji. We form water for the case of fulfilling the requirement of the living organisms. Pasipo maji ni vigumu sana jamii ya watu hao kusonga mbele, na pasipo maji watu hawakai sehemu hiyo. Sasa nitakuelezea kidogo tu mfumo wa maji haya. Unaona hapa, ukitazama hapa chini utaona haya mapipa matatu yako manne yale, 1, 2, 3, 4. Hapa ndio yale yanachukua maji, na yanapochukua maji kuna hili bomba. Hili bomba linapeleka mpaka kwenye kibanda kile pale. Unakiona kile kibanda? Kwenye kibanda kile pale. Yakipeleka pale alipokaa yule binti, unaona lile bomba linaingia pale. Pale yanapita yanasukumwa na mota mpaka kwenye lile bomba lenye ngazi kule. Kwenye lile bomba kule yanasukumwa yanaenda kwenye ile nyumba yenye vioo. Hapo yanafanya usafi, yanasafishwa. Ndipo yanapelekwa kule juu kwenye matanki. Halo.
Amen.
Sasa yakifika kule ndipo tunapoweza kuyatumia kwa kuoga. Lakini hapa palichimbwa tu na magreda, sio Mungu ametengeneza haya. Ni Mungu amemtumia mwanadamu. Zilikuja greda zikachimba, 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 na udongo tuliochimba hapa, uliochimbwa hapa ndio ule ambao mnauona umetengeneza mwamba mle pembeni. Utaona kama mwamba umo pembeni. Ni udongo uliotolewa hapa kwa magreda ukashotoa pale juu. Lengo kutengeneza maji ambayo hayakauki wakati wa mvua na wakati wa masika. Hivyo basi, ninapenda tu kusema kwamba kwa jamii zile zenye maji zifurahie, kwa sababu pana ustawi mahali pale. Palipo na maji hakuna umaskini, palipo na maji hakuna ujinga, palipo na maji hakuna uvivu, palipo na maji hakuna magonjwa, palipo na maji hakuna ukata.
Amen.
Halo.
Amen.
Na pale sehemu ambapo maji yanakosekana, lazima jamii ifanye jitihada za kutafuta maji.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Nasema Boniface namna gani? Kwa maji ndipo utakapoona kilimo cha umwagiliaji kinawezekana. Maua yanastawi. Ufugaji wa nyuki unawezekana muda wote. Kilimo kama cha greenhouse kinawezekana kupitia maji.
Amen.
Maji ni uhai.
Amen.
Maji ni uhai.
Amen.
Maji ni uhai.
Amen.
Maji ni uhai.
Maji ni uhai.
Amen. Amen.
Sasa wanasema maji, mwanga na nini? Ili mmea uweze kuishi panahitajika nini? Maji, mwanga na nini? Na ardhi.
Ardhi.
Mwanga una imply nuru, na sisi tuliookoka ni nuru. Haleluya.
Amen.
Wanyama hao unaoona wametoka kunywa maji, sasa wana furaha na wanaishi, wamekula. Sasa hapa walikuja kunywa maji, na palipo na maji chakula cha wanyama kinapatikana. Acha Mungu aitwe Mungu, haya mambo hayaelezeki. Sasa mwanga ukijumlisha maji, ukijumlisha ardhi, ndipo swala zima ambalo Mungu ametutuma kulifanya linakamilika, lile la kumiliki na kutawala kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu lazima apate mambo makuu matatu kiungu: ardhi amiliki, mwanga umeruhusiwa na Mungu, na maji lazima ayatunze na ayatumie.
Amen.
Utilization of the land, right and water brings about prosperity,
Amen.
wealth, growth. There is no poverty if those three are available. You don't need money. You don't need money. You need light.
Amen.
You need water.
Amen. Amen.
You need land.
Amen.
Cultivation is done when water is available.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hello.
Amen.
Money follows the three. Money follows land. Money follows right. Money follows the water.
Amen.
When one of those is unavailable, then money also is scarce.
Amen.
Scarcity is allowed. Glory to God.
Amen.
Okay, you may not understand. I'm saying that there is no development without land, no development without light, no development without water.
Yes. Water.
If God has not provided water as he was correcting those time when he was forming the universe. Maana Biblia inasema, tukiangalia hapa juu, unaona hapa juu, unaona ule blue, hebu tazama juu hapa, juu hapa. Yale ni maji. Mnaona sema ule blue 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 ni maji. Ndio maana sasa ukisogelea pale ni sawa sawa na bahari ya Hindi, bahari ya Atlantic, yale ni maji yote. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu akayatenga maji, maji ya mengine akakaa juu na aliyobaki chini akayarundika mahali, akasema iwe nchi kavu. Ndio pale tunaona watu wanaishi, mengine ndo haya yanabaki hapa.
Amen.
Sasa kuna maji ya pale juu, kuna maji ya hapa chini. Wanasema mawinguni, mawinguni, mawingu yako juu ya hayo maji, na ndio maana mawingu yakipita hapo, maana yale mawingu ni ukungu wa hayo maji. Mawingu yakipita hapo, ule ubluu hatuuoni tena. Na baada ya hapo ndipo tunaenda kwenye anga la pili. Tukitoka kwenye anga la pili tunaenda kwenye anga la tatu, ambapo ndo Mungu wetu anaishi, aliyemuumba wa mbingu na nchi.
Amen.
Ni maji hapo juu, ni maji tupu. Nafikiri naweza nikaishia hapo, ukanielewa kwamba maji ni ya muhimu.
Amen.
Hivyo basi, pale unapoishi tunza maji.
Amen.
Unapokaa tunza maji. Kwa namna yoyote tunza maji.
Amen. Amen.
Maji tutunze kwa namna yoyote iwezekanavyo.
Amen.
Jina la Bwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu Baba Yehova aliyemuumba wa mbingu na nchi, na sisi tu mali yake, basi tusaidie kutunza hii Edeni aliyotupa. Amen.
Amen. Amen.
Bye bye.
Amen.
Bye bye.
Amen.
Bye.
Oh, Rabasanda Raboshiki.
God, God.
Jesus Christ.
People.
Hii jua haipigi.
So here we find stuffs now. I was trying to elaborate much about the water which is available here. And in the map you find stuffs like you know, this is the pond. This only to keep the good water. If the water is much print here, it changes. There is a channel there. There is a channel there that allows some water to pass through there. If here this deadness happens, then there is for the bank, water bank. Amen.
Amen.
Yeah. Particularly
Let me say anything.
you find stuff and
Ashukuriwe Mungu aliye hai. Mbele yenu alikuwepo mtumishi wa Bwana anaitwa Boniface Evarist, ni pastor wa Mbinga. Kwa kweli somo lake juu ya maji, bila shaka mmesikia maji ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bila maji kwa kweli bado hatujafanya lolote. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana Pastor Boniface Evarist kutoka Mbinga katika huduma ya Efatha ameelezea kwa kina sana juu ya maji. Kwa hiyo ni vyema tukajali maji kwa sababu maji ni uhai. Kila kiumbe ambacho kipo hapa duniani kinahitaji maji. Ukienda kwenye mifugo, wanyama wanahitaji maji. Chochote unachotaka kufanya, unataka kupika chakula chochote kinahitaji maji. Ukitaka kuosha nguo unahitaji maji, kuoga unahitaji maji. Kwa hiyo bila shaka mmesikia somo zima linalohusiana na maji. Amefundisha kwa kina, na tusiwe tumesikia tu bila kutendea kazi. Kwa kweli maji ni kitu cha msingi, tunatakiwa tukatendee kazi, tukajali maji. Pale tunapoona kuna chemchem za maji, tunatakiwa tupande miti ambayo inaweza ikasaidia kutunza maji. Lakini pasipokuwa na maji, ukweli kiuhalisia kabisa katika maisha ya mwanadamu na maisha ya kiumbe chochote, kwa kweli mbele za Mungu tutakuwa hatujatenda lile linalostahili. Mimi nashukuru kwa maana kwa kila mmoja wetu, mtumishi yeyote ambaye alikuwepo nyumbani akiangalia chaneli hii, alikuwepo kanisani akiangalia hii chaneli, alikuwepo sehemu yoyote akipita akiangalia hii chaneli, kwa kweli nadhani atakuwa amejifunza kwa kina zaidi. Mimi ninamshukuru Mungu aliye hai, ninasema asante, jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina ninaitwa Martin Msigwa, ni mchungaji kutoka katika wilaya ya Namtumbo katika huduma ya Efatha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, sasa tunakupeleka eneo lingine zuri kidogo